Na kifo cha Yesu mwana wa Mungu. Hiyo nafikiri ndiyo mada yetu ya siku ya leo. Yesu mwana wa Mungu alikufa na akafufuka. Naomba nianze na nitaanzia na vitabu. Mimi sitaongelea Waislamu wanasemaje na sitaongelea Wakristo wanasemaje. Nitaongelea Biblia inasemaje na Qur'ani inasemaje. Kwanza, wanaosema Yesu hakufa hawana kitabu duniani, hawana. Wale ambao wanasema Yesu alikufa, kuna kitabu kinaitwa Qur'ani na kuna kitabu kinaitwa Biblia. Hizo vitabu mbili zinakubaliana Yesu kafa na akafufuka. Sasa kitu ambaye ningetaka nifanye kama mwalimu, nitaweza kujifananisha na daktari anayejua kwanza shida ya mtu ndiyo amtibu. Sasa wale ambao wanasema Yesu hakufa wamesoma Qur'ani kwa Kiarabu wakakosa kuelewa. Sasa naomba nisome kwa Kiswahili pengine waelewe leo. Qur'ani 4:157.
Inasema,
Sasa hii aya ndiyo aya ambayo imetumika vibaya kudanganya watu. Hii aya imetumika vibaya kudanganya watu, Yesu hakufa. Soma andiko.
na kwa ajili ya kusema kwao
Hapa andiko linasema kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Hey, twende subiri. Andiko hili halijasema Yesu hakufa. Hilo andiko wanajibiwa waliosema wamemuua, wanajibiwa, wanaambiwa hamukumuua nyinyi, hamkumuua na nyinyi hamkumsulubisha. Haijasema hakukufa, hapana. Haijasema hakusulubiwa, hapana. Sasa inabaki swali, kama alikufa, kama alisulubiwa, aliyemuua ni nani? Maana hao wameambiwa hawakumuua. Tunauliza Allah, wewe Allah, ni nani alikuwa amuue Yesu? Ni Mayahudi ama ni wewe mwenyewe? Qur'ani 3:55. Lakini kuna kitu moja nataka nielezee hapa. Qur'ani kuna tafsiri nyingi. Katika hii aya kuna mtafsiri mmoja aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya ameongeza maneno yake yenye haiko kwa Qur'an, ni maneno yake ameongeza. Naomba unisomee Qur'ani tafsiri ya Farsi 3:55. Kwanza niweke wazi ya kwamba maneno yaliyoongezwa kwa hiyo aya, alafu nisome Qur'ani yenye haijaongezwa. Soma andiko.
Inasema
Tuanzie na hiyo Qur'ani ya Farsi.
3:55.
Inasemaje?
Qur'ani inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui.
Hayo maneno hawatakuwa hao maadui kwa Qur'ani hakuna. Hiyo ni maneno ya kuongezwa na mtafsiri. Sasa naomba usiyasome, usisome hayo maneno, siko kwenye mabano.
Ndiyo
Hiyo ni ya kuongezwa. Kwenye asilia ya Kiarabu hakuna maneno kama hayo, usiyasome. Sasa soma bila hayo maneno ya kuongezwa. Rudia andiko.
Mwenyezi Mungu aliposema,
Hayo ndiyo maneno ya Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi
nitakutimizia muda wako wa kuishi na nitakuleta kwangu.
na nitakuleta kwangu.
Katika asilia ya Kiarabu inasema ini mtawafika wala fyuka ilaya. Kwa hivyo hawatakuwa hao maadui. Kwa hiyo aya hakuna, kama kuna mtu anasema kweli. Sasa hiyo aya imesema Mungu anamtimizia Yesu muda wake wa kuishi, kisha anampeleka kwake. Sasa tunauliza, maana ya kutimiziwa muda wa kuishi maana yake nini? 10:11 hiyo hiyo Qur'an.
10:11.
Hiyo hiyo Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi katika 10:11 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Inasema, na kama Mwenyezi Mungu
Na kama Mwenyezi Mungu
angeliwapa watu upesi upesi shari wanavyojihimizia iwafikie kama wanavyojihimizia kuletewa heri, bila shaka wangelitimiziwa muda wao mara moja wakajifilia mbali.
iwafikie wakufanyaje? Kumbe mtu akitimiziwa muda wake mara moja inafanyaje?
Anakufa.
Kwa hivyo Allah amemwambia Yesu, mimi nitakutimizia nini?
Muda nitakunyanyua kwangu
Kisha nitafanyaje? Kutimiziwa muda maana yake ni kufanyaje?
ni kufa.
Kwa hivyo kama Yesu alikufa, nani alimuua?
Allah.
Allah ndiye alimuua, sio Mayahudi. Kwa hivyo ile andiko la kusema Mayahudi waliua, hiyo hawakumuua Yesu. Yule alikuwa muue Yesu ni Allah, na yule alikuwa mvuvue Yesu ni Allah. Tutajua huko mbele kama ilifanyika hiyo. Sasa naomba unipe Qur'ani nyingine, tafsiri nyingine ya Barwani. Sasa Barwani katika hiyo aya anatumia maneno gani? Soma andiko.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sikiliza, hawa si Mayahudi. Mwenyezi Mungu ndiye alisema, wewe Yesu,
ewe Yesu, mimi nitakufisha
mimi nitakufisha.
na nitakunyanyua kwangu.
Unaona, Mungu ndiye anamfisha Yesu, na akimaliza kumfisha amunyanyue kwake. Sasa hapa bado tuna kibarua ya kujua maana ya kufishwa. Maana ya kufishwa ina maana gani? Naomba nitumie hiyo maana. Wakati Muhammad alipokufa ilitumika hilo jina, Muhammad amefishwa. Naomba unichukulie Aruru al-Majani, Aruru al-Majani ukurasa wa 877. Muhammad wakati alipokufa, lile jina lilitumika, Muhammad amefishwa akiwa na miaka fulani. Soma andiko usikie. Soma hiyo hadithi.
Inasema hadithi ya Aisha radhiallahu anha amesema kuwa Mtume SUW
Hadithi hiyo nasoma. Hey, anasemaje? Hey, hey, amefanyaje?
amefishwa akiwa na umri wa miaka 63.
Hey, kumbe Muhammad alikufa akiwa na miaka ngapi?
63 alifishwa, ni kufa.
Ina maana kufishwa ni kufanyaje? Ayaenda katika sasa ile ya Yesu sasa 3:55. Sasa kuja ukatae kufishwa si kufa. Sasa tuambie hiyo ya Muhammad kufishwa ilikuwa ni kulala ama kufa? Twende vitu bana.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Pale Mwenyezi Mungu aliposema wewe Yesu,
ewe Yesu, mimi nitakufisha, nitakuua na nitakunyanyua kwangu.
maana yake kisha nini kinaanza?
Kufa, kunyakuliwa.
Alafu kunyakuliwa. Sasa tunauliza, kunyakuliwa imetimia? Tukiona kunyakuliwa imetimia, tujue tayari ashakufa, maana anakufa kwanza ndio anyakuliwe. Sasa naomba unipe hiyo Qur'ani ya Farisi 458. Sasa 158
4. Inasema hivi katika 458 kitabu ni cha Qur'ani.
inasemaje? Inasemaje?
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, amemnyanyua
Bali Mwenyezi Mungu, kumbe Mungu amefanyaje? Na alikuwa ndio amunyanyue. Nini ianze?
afe, anyanyuliwe.
Ndio afanyeje? Basi hiyo ndio Qur'ani. Sasa tunauliza wanachuoni, wasomi na watu ambao wanakubalika katika imani ya Kiislamu. Tunamuuliza Ibn Abbas, ndugu yake Mtume Muhammad, hii aya ya 355 yenye inasema ini mtawafika wala fyuka ileya, wewe Ibn Abbas unasemaje? Naomba unisaidie hiyo aya hiyo 355, fafanuzi yake inasemaje?
Inasema mutawafika, nitakufisha.
Ndio mtawafika, maana yake nitakufisha.
Ibn Abbas nduguye Mtume
Ibn Abbas ndugu yake Mtume,
na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mutawafika kuwa mumituka, yani nitakufisha.
nini mtawafika kuwa mumituka. Sasa hapa kuna jina limetumika hapo, nitakufisha, lina maana ingine ama maana yake ni kufa. Soma vile Ibn Abbas anasema neno tawafa
Inasema neno tawafa linavyotumika kwa namna hiyo
Jibu ya ndugu yake Muhammadi Ibn Abbas. Kwa hivyo saa hii tukisikia Muislamu anasema Yesu hakufa, anampiga huyo mwanachuoni, anapiga Qur'ani. Sasa tunabaki tuone wakipigana ngumi na Qur'ani. Sisi tuanze tu kushughulikia, tukushungulia namna vita inaenda, Qur'ani Waislamu, Qur'ani Waislamu. Hiyo ndio tunangoja tuone. Kama hawataki hiyo vita, wakubali Yesu kafa, vita ikuishi. Sasa tunauliza, ni kweli kabisa Ibn Abbas amesema Yesu kafa na ni hakika? Katika hiyo hiyo aya hiyo hiyo Qur'ani imesoma. Soma ukurasa wake wa pili hapo.
Inasema hivi,
Inasemaje? Qur'ani 3:55 fafanuzi yake inasemaje?
inasema hivi kuwa Nabii Isa amekufa
Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Sasa mjadala nini? Mjadala nini tunaulizana jamii? Wakati Qur'ani imesema ni hakika Yesu alikufa. Sasa naomba pengine hiyo ni ya Kiswahili, tusome ya Kiarabu yenye imetafsiriwa na Ibni Abbas. Maneno ya Ibni Abbas kutoka kwa Ibni Kathir. Soma kwa Ibni Kathir sasa 3:55.
Inasema Tafsiru al-Qur'an al-Azim ya Sheikh Ibn Kathir, anasema hivi, Waqala Ishaqa ibn Bashar, na anasema Ishaqa mtoto wa Bashar,
Anasemaje? Twende. Na ninaomba walimu wa Kiislamu mkipewa dakika 20, hiyo Qur'ani haitatoka hapo kwa meza. Mpite hapo mseme inaongea uongo ama inaongea ukweli, mtuweke sawa. Maana hapa najua kuna wasomi wa Kiislamu ambao wanajua hiyo Qur'ani ya Ibn Kathir. Sasa kama inaongea uongo mtuweke sawa. Soma hiyo andiko.
An Idris, kutoka kwa Idris, An Wahabi, kutoka kwa Wahabi, Amatahu Allahu, Mungu alimuua Yesu
Safi. Twende. Mungu alimuua Yesu
thalathati ayami, siku tatu.
Hiyo Qur'ani imesema nani alimuua Yesu?
Allah.
Siku ngapi?
Siku tatu.
Twende.
Thumma ba'athahu, kisha Mungu akamfufua. Thumma rafa'ahu, kisha Mungu akamunyanyua kwake.
Twende. Hiyo ni Qur'ani jameni wa Kristo.
Hii ni Ibn Kathir.
Sasa nauliza jameni, mjadala iko wapi? Ndio nikasema Qur'ani na Biblia zinakubali Yesu kafa, ni watu wengine wanakataa kwa sababu ya mambo yao ya kado huko. Sasa ninauliza, mwanachuoni mmoja ameandika kitabu kinaitwa Mfalme Muislamu, anaenda sawasawa na hiyo Qur'ani, maana Qur'ani inasema ameinuliwa baada ya kufa, amekufa akainuliwa. Huyo mwanachuoni nisomee ukurasa wa 14, anasemaje?
Inasema hivi,
Inasemaje? Hiyo ni kitabu tumenunua kwenye maktaba ya Uislamu, si ati tumeandika, tumenunua kwao. Anasemaje huyo mwanachuoni?
Nabii Isa
Nabii Isa
aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
baada ya kifo chake.
Ukisikia aliinuliwa, ni jambo limefanyika ama bado?
Limefanyika.
Baada ya kifo chake ni jambo limefanyika bado?
Limefanyika.
Kumbe Yesu alifanyaje?
Alikufa Kwa Mwenyezi Mungu.
Akainuliwa kwa nani? Wakristo, haleluya!
Amen.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Sasa mimi nauliza, jamaa za mtume wanaitwaje kwa Kiarabu?
Ahlul Bait.
Wanakubali Yesu kafa? Nisomee ukurasa wa 23 hapo hapo.
Inasema Masoha, inasema hivi, inasema jamaa ya mtume,
Inasemaje? Jamaa wa Mtume Muhammad
inakubali
wanakubali Nabii Yesu Kumbe jamaa za mtume wanakubali Yesu kafanyaje?
Nabii Yesu kafa. Kafa.
Sasa mimi naomba nisikie mtu anasema Yesu hakufa, nijue huyo sio jamaa ya mtume.
Maswahaba mwalimu, ukurasa wa 19.
Maswahaba wanasemaje?
Maswahaba wa Nabii Muhammadi
Maswahaba wa Mtume Muhammad ati nini?
wanakubali, Wanakubali, Wanakubali Yesu Kafa.
Ati nini? Kafanyaje? Hao ni maswahaba wanakubali, jamaa za mtume wanakubali, mtume mwenyewe anakubali, Allah mwenyewe anakubali. Sasa mtu mwingine akuja akurupuke hapa Busia, Yesu hakufa. Sasa funika Qurani.
Kwa Biblia Yesu alikufa ama hakufa? Wakorintho wa kwanza 15:3 inasemaje?
Inasema 15:3, kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza.
Soma.
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Kwa maana kwamba kama twende kama. Kumbe Wakristo wakisema Yesu alikufa, nini inasema?
Maandiko,
Ya kuwa alizikwa, nini inasema?
maandiko,
Ya kuwa alifufuka, nini inasema?
maandiko.
Sio Wakristo wanasema, ni maandiko inasema. Niko na dakika 5 mzee. Nafikiri sasa ni kama niko na dakika 4. Na wewe uangalie masaa. Masaa tumesema watu wa kuangalia. Kwa hivyo usikokaoke hivi. Imekuwaje? Iko sawa? Ndio naona mzee anafanya namna hii. Niko na dakika ngapi? Niko na dakika 4. Sawa kabisa. Sasa inaendelea. Sasa ninauliza pale msalabani sasa. Mahali Yesu aliposulubiwa, tunaenda hapo. Tuulize kweli alikuwa amekufa ama bado? Nisaidie 19:33 Yohana.
Inasema 19:33, kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, lakini walipomjia Yesu
Inasemaje? Walipomujia Yesu.
na kuona ya kuwa amekwisha kufa, amekufa
Kumbe Yesu alikuwa amefanyaje? Alikuwa amekufia chini ama msalabani?
msalabani.
Sasa ninauliza, mtu akishukufia msalabani anafaa ashushwe ndio apelekwe kaburini? Kuna mtu alitoa Yesu akaweka kaburini? Luka 23:52.
Inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Twende. Hivi Waislamu mwenye afungwa sada anakuwa hai? Nyinyi mnafunga mtu sada akiwa hai? Bila shaka mnafungaga maiti. Kwa hivyo Yesu alitolewa msalabani akafungwa sada ya kitani, akawekwa wapi?
akaweka katika kaburi, katika kaburi.
Akawekwa wapi? Basi kaburi Yesu ameingia na alisema nitafufuka siku ya tatu. Twende kaburini tukaangalia hako bado ama alifufuka kama alivyosema. Mathayo 28 mstari wa 5.
Inasema malaika akajibu akaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Twende. Akawaambiaje? Msiogope nyinyi. Maliza.
Hayupo hapa, kwani amefufuka, amefufuka kama alivyosema.
Kwani kama alivyosema. Yaani amefufuka. Sasa tuende mbinguni tumuulize Yesu, wewe Yesu ulikuwa umekufa ama bado? Tunakuwekelea ama ulikufa na ukafufuka? Tuende mbinguni. 1:17 Ufunuo.
Inasema nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Tayari tumefika mbinguni. Kama twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Akisemaje? Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai, ni hai hata milele na milele.
Twende. Hata hata na milele. Yesu hakufi tena, yuko hai, alikufa na akafufuka. Sasa kwa sababu alikufa na akafufuka, faida ni gani? 14:9 Warumi.
14:9.
Warumi inasemaje?
Inasema hivi katika 14:9 kitabu ni cha Warumi.
Twende.
Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii hawamiliki waliokufa na walio hai pia.
Maana Kristo Yesu alikufa akawa hai tena. Na hawa watu wote Yesu ndiye amewamiliki, maana alikufa na akafufuka. Muhammad bado. Kwa hivyo nafikiri hiyo tutaangalia baadaye tukimalizia hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya basi, katika awamu ya kwanza upande wa Kikristo wametumia muda wao vizuri sana, dakika 19 sekunde 53.79. Kwa hivyo muda mzuri kabisa, na somo limefika, ujumbe umefika kwa walengwa. Naomba nimpishe vile vile mwalimu wa upande wa Kiislamu. Karibu, dakika zako, karibu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na ndugu zetu, majirani zetu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nimefurahishwa sana na Wakristo wa Busia kwa vile hawajapiga makofi. Mungu awabariki. Msipige makofi. Mimi nawaambia mtu Mungu awabariki kwa sababu hamjapiga makofi. Kwa sababu ni vizuri. Mnaambiwa tu haleluya, mnasema bas, that is inatosha. Hakuna makofi nini, hakuna ushabiki. Hii ni dini, si dili. Usifanye kama Manchester na Arsenal, ikishindwa ni hiyo hiyo, ikishinda ni hiyo hiyo. Mwalimu akienda kando hapo unasema hapana, hapa mwalimu kweli ameenda kando. Usifanye ushabiki, sawa eh? Tuanze 11:1. Hawa nimeongelesha Wakristo, acha nimeongeleshe mwalimu. Ayubu 11:2, nimsalimie mtoto mdogo Bwana Ndasha anacheza na maandiko. Twende.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Iseme.
Je,
Je, Ndasha. Je,
wingi wa maneno haya unadhani utojibiwa?
hii kuropokwa sana Unadhani mimi sitakujibu? Twende. Na mtu mwenye maneno, mtu aliyejaa maneno kama wewe.
Na mtu mwenye maneno, Inasema nawe majivuno yako
Nawe na hawa majivuno yako, oh Waislamu, Yesu amekufa, Qur'ani inasema hii majivuno yako ifanye nini?
Yatanyamazishwa.
Yatanyamazisha watu.
Yatanyamazisha watu wawe kimya.
Wewe unafikiria sisi tutakuwa kimya kwa sababu ati Ndasha amesema Qur'ani imesema Yesu amekufa? Hiyo never. Hakuna.
Na mtu aliyejaa maneno mengi,
Na mtu ambaye akona maneno mengi,
utadhani utahesabiwa mwenye haki?
Wewe unafikiria tutakuhesabu mwenye haki? Tuanze na Qur'ani 4:157, tuanze operation.
4:157.
Wakristo, tatizo ndio hiyo. Nyinyi hamna Qur'ani na mkikuja kwenye mkutano mnasomewa Qur'ani nusu. Lakini kwa sababu Muislamu niko hapa, mimi nitaimaliza. Twende vitu.
Inasema wa qawlihim qatalna Isa ibn Maryam
Iseme inna masiha Rasulullah wama qataluhu wama salabuhu, kwa ajili ya kusema kwao
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
safi, asante, hali wala Akamwambia subiri mwalimu, unaona Qur'ani inasema inawajibu wale watu wanaosema sisi tumemuua. Qur'ani haipingi, haisemi Yesu hakufa. Sasa itasemaje kama hujamaliza? Maliza usikie maneno.
Inasema hivi, inasema Lakini walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Iseme nini? Safi, na kwa hakika wale ambao wako na shaka, je, Yesu aliuawa ama hakuuawa ama nini? Mungu anasemaje?
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Safi, wamo Ndio hiyo, Wakristo wote wako katika shaka na jambo la Bwana Yesu kuuliwa. Wa kwanza kuwa shaka ni moja, naanza na Pastor Ndasha. Ndani ya kanisa ya SDA hakuna msalaba, na kama anasema uongo akuje hapa aseme. Hakuna. Ndani ya kanisa ya SDA hawaweki msalaba kwa sababu wanajua msalaba ni alama ya nini? Tatu, ni usifunge hapo 3:13 wa Galatia. Kwa nini SDA haweki msalaba kwa kanisa yao? SDA yoyote, Seventh Day Adventist Church, kanisa ya Ndasha hawaweki msalaba hata kama anahubiri. Na simsingizi ako hapa. Twende.
Imani ya mlango wa nyuma
Ili anajua anawadanganya Wakristo, lakini anajua hii msalaba ni alama ya kitu mbaya sana. Ni nini? Twende.
3:11 Wagala
3:13 Wagala baba.
inasema hivi, nimeshafika Kristo.
Naam. Wewe 3:13 Wagala.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo Biblia anasema, na ni Paulo anazungumza katika waraka hiyo, anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa nini?
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa sababu Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu. Wakristo ngapi wanasema Yesu amelaaniwa? Hakuna.
Subutu.
Maliza.
Kwa maana
Kwa sababu nyinyi Wakristo, Biblia imeandika.
imeandikwa, imeandikwa, amelaaniwa
Imeandikwa nini? Mtu yoyote anayefanya nini?
aangukiaye juu ya mti.
Angikwae juu ya mti. Ukiona mtu amewekwa juu ya msalaba ana laana.
Amekuja kuconfirm. Ashika.
Hiyo ni mpya, alikuwa juu. Takbir.
Allahu Akbar.
Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila na'ala khawatak.
Wazahaqa al-batil kana zahuqa kannas.
Twende vitu 14.
Inasema wao kabisa
Iseme wamo
wao kabisa hawana akili juu ya jambo hilo,
hawana yakini. Kanisa ya kwanza ni SDA, hawana yakini, ndio maana haweki.
isipokuwa wanafuata dhana tu.
Ni kudhania tu. Kanisa zingine inaweka msalaba hivi, msalaba wao inakaa hivi. Ingine iko na msalaba tatu.
Ingine ni msalaba moja. Nyinyi mnajua vizuri sana. Maliza.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali maliza, hawakumua, rudi juu kidogo.
Na kwa yakini
Mwenyezi Mungu anasema bila shaka na kwa yakini hawakumuua.
hawakumuua.
Sasa hii maneno iko wazi? Haiko wazi ndacha mpaka ushindwe kuelewa. Uende kwa wafalme wa Kiislamu, wao wafalme wanakubali mtume aliuliwa. Nyumba ya mtume wanakubali. Nani alikwambia familia ya mtume wote ni Waislamu? Haujui kuna Abu Jahal kama wewe na kuna Abu Lahab?
Khannas.
Haujui? Kwani hao wakikubali pia sisi tunakubali? Si kila familia ya mtume.
Amesoma mwalimu wangu amesoma tafsiri tu, bado Uislamu.
Naam. Hii ndio shida sasa. Wewe kuja kwanza usome Qur'ani, usisome tafsiri tu.
Wanasema kanzu mpya, lakini dasha ni yule yule, bado empty.
Qur'ani Kanzu ndacha ni ule ule anavaa tu. Empty debe hapo tu. Kama ingekuwa ni maandiko angemaliza hata hii basi. Kwa sababu dakika 15 mwalimu ametumia kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo kitabu cha Qur'ani inawasaidia sana Wakristo. Nyinyi tu ndio hamjui. Na kama mnakubali Qur'ani inasema Yesu alikufa na aliyemuua ni Allah, nyinyi mnangoja nini msiamini Qur'ani kama nyinyi si wanafiki kweli? Tuanze na hapo. Mnangoja nini kama inakubali imani yenu? What are you waiting? Je, Mungu anatuma manabii ili nabii aongoze mtu kufika kwa Mungu ama anatuma nabii aje akufe? Mbona hakuna nabii aliyetangulia kafa kabla ya Yesu kwa ajili ya dhambi ya watu na kupigwa msalabani?
Na kupigwa msalaba.
Tena isitoshe, Yesu ambao ni kipenzi cha Mungu, nabii aliyetumwa na Mungu, amezaliwa kimuujiza, analia mchana, anasema Eloi Eloi lama sabakhtani. Yaani Mungu anamwacha na anasikia akilia. Ni Kristo, Mungu anaacha mwanae na mnasema ni mtoto wake kwa sababu leo mmemshukisha cheo. Ilikuwa ni Mungu, lakini leo wanajua ni SDA na SDA wanaamini Yesu ni Mungu. Lakini kwa sababu leo tunazungumzia kifo cha Mungu, hawezi kubali Yesu ni Mungu, anasema ni mwana wa Mungu. Mungu kufa hapo na itakuwa shida. Twende vitu.
Alafu alisoma na mfalme wa nasemaje, mfalme wa Muislamu kwa mfalme Muislamu. Nataka nisome pale aliposema. Inasema jamii ya mtume inasadiki ya kwamba Nabii Isa alikufa.
Iseme jamii ya mtume inasadiki ya kwamba
Yote yanafundisha kwamba Nabii Isa alikufa. Kwa hiyo ni kosa kusema na kusadiki ya kwamba Nabii Isa alikufa.
Kwa hiyo Wakristo ni kosa kusema Mbona hukusoma hapo pastor kama wewe ni mkweli?
Hii hapa.
Why are you lying to these people?
Angejikuna kuna angesoma.
Waambie wa ukweli bwana, hata kama fungu la 10 itaisha. Waambie ukweli. Tell them the truth. Tell them the truth. You will know the truth and the truth shall set you free. Yesu amesema hivyo. Utajua ukweli na ukweli utakuweka uhuru. Leo mnapata ukweli kutoka kwa Waislamu bure bila kuwachangisha hata shilingi. 3:55 Qur'ani, aya iliyosomwa vivivi ikiwekwa kiraka nyingi. Kama Qur'ani inasomwa hivi, inna lillahi, mtihani kweli baba.
Unaona?
Tuende vitu.
Yaani hawa watu naogopa sana.
Idh qala
Qur'ani dunia nzima ina cover nzuri. Hiyo wameweka ya black kama Biblia. Hawa watu hatari kweli. Wanaitengenezea mpaka cover tu.
Alafu alikuwa hajui maana ya ufafanuzi na maana ya bracket. Anasema bracket ni kuongeza. Kumbe huyu pastor hajasoma hata Biblia. Nitayarishie Biblia alafu nimueleze maana ya mabano si kuongeza. Somanga Biblia kabla ya kuruka kwa Qur'ani. Maana ya mabano.
Inasema tusome Biblia.
Naam. Ewe fungua hiyo Biblia tumfundishe nini maana ya mabano.
Kitabu
Mabano si kuongeza. Pastor, kama hujui maana sema tukufundishe. Badala ya kuja kuongea wewe imeongezwa, ameongeza, alijua kuna watu kama wewe ambao haujui Qur'an unakuja kusoma ndo akakusaidia.
Sheikh Farsi aliongezea. Biblia inasema hivi.
Biblia inakufundisha nini?
Inasema vifungo, maneno yaliyofungwa kwenye vifungo wa mviringo
Vifungo, blankets. Maneno ambayo imewekwa ndani ya blanket mbili hivi katikati ya maneno,
yanaleta maana ya msaada,
hiyo inakusaidia wewe ndacha, ili kwamba ili mtu mwenye akili, Waislamu tunaelewa zaidi maneno ambayo tunasoma, lakini anasema imeongezwa.
ili kwamba mtu mwenye akili apate kuelewa zaidi maneno anayoyasoma. Ameacha kwa sababu hana nini, kimalizi.
Hana akili. Twende sasa ndani ya hiyo Qur'ani. Soma hiyo maneno, alafu kwa nini Farsi aliweka hiyo maneno? Kwa sababu hukumaliza ndacha, wacha kusoma Qur'ani nusu nusu. Twende vitu.
Hii sio Biblia.
Hii sio Biblia.
Bahari kubwa hii unaogelea na kanzu, sio suti.
Hii lazima uvae kanzu ndio float juu. Ukivaa suti utazama. Twende na haya nzuri sana ndacha anajua mavazi ya Bwana Yesu ni gani. Tumekubali sio Waislamu sio, lakini ni ya Yesu. Na ndio maana sisi tunampenda. Ambia Wakristo wengine wavae kanzu uone kama upigwi na mawe leo. Ama waende msikitini. Twende.
Inasema
Ama kesho ni ama siku ya Jumamosi uvae hivyo. Uone kama ufukuzi. Twende.
Huyu anaweza kwa sababu hayuko popote.
Wewe kweli.
Na maana hata Ukristo aamini anaenda nayo tu. Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Iseme, kumbukeni nini? Naam, ewe Isa, angalieni Wakristo, kitu iko wazi, si Wayahudi, sio Waroma. Mungu anamwambia nabii yake hakuna mtu atakuwa, mimi mwenyewe Mungu nitakutimizia muda wako wa kuishi. Sasa unakuja unasema watu wengine wanampiga, wanamweka msalaba, wanamweka juu kama nani? Wanamfanya nini nabii wa Mungu? Mungu akiwa wapi? Amelala. Nabii wake anawekwa juu ya msalaba na chupi, nguo kidogo tu hivi.
Na
Alafu anasema na nitafanyaje?
nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru maskini,
Na nitakuleta kwangu walio. Anaambiwa Nabii Isa kwamba Mwenyezi Mungu atamtakasa,
hawataweza kukudhuru.
hawataweza kukudhuru. Ndio maana Farisia akakuwekea hayo kwa mabano ili uelewe kwamba haya maneno yanamaanisha hawatakuua. Mungu atamtunza Bwana Yesu na atampeleka mahali anapotaka yeye, wala hakuna mtu yote anaweza akamchukua Bwana Yesu kwa Mungu amuue, kwa sababu nani alikuwa ana plan mambo ya msalaba? Ndacha kusoma Biblia leo, amesoma Qur'an, na kwa sababu mimi naijua Biblia, nitaisoma Biblia ili Ndacha akuje atetea aseme kama nadanganya. Na aliyepanga master planner wa msalaba ni Shetani. 22:3 kitabu ni cha Luka.
Inasema shetani
Iseme Shetani alimwingia nani?
mjomba mwenyewe alimuingia Yuda aitwa Iskariote, naye ni mmoja wale tena ashara.
Yuda, naye akaenda
Akaondoka akasema naye na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi watakavyoweza kumtia mikononi mwao.
ili wakampa
Wakafurahi sana, wakapatana naye kumpa fedha.
Kumbe kifo cha Yesu inapangwa na pesa. Kuna corruption inafanyika ili Yesu awekwe msalabani. Corruption yenyewe ni gani? Yuda mwanafunzi wake anamsaliti kwa sababu ameingiliwa na shetani, kisha anaenda kwa wakuu.